Ninakukaribisha ndugu mpendwa, na wewe mtazamaji, na wewe unayetusikiliza, na wewe pia unayetufuatilia katika mahubiri ya neno la Mungu tunakuletea hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa na mtazamaji na msikilizaji, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, yeye aliyetufia mimi na wewe msalabani, na siku ya tatu akafufuka, na siku hii ya leo ninapokuletea ujumbe huu, yu hai, yu hai Bwana wetu Yesu Kristo, na ndiyo maana tunakwambia ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Kwa hiyo mpendwa, nina furaha kubwa sana siku ya leo kuweza kukuletea ujumbe wa neno la Mungu katika siku ya leo. Naamini mpendwa, mimi na wewe kuwa hai si kwa kuwa sisi tu wazuri au tu wema zaidi ya wale ambao siku ya leo hawapo tena, maana unajua ni wengi ambao wameshatutangulia, ni wengi ambao wamekumbwa na majanga ya aina mbalimbali, naweza kuwa ni maporomoko au mimomonyoko ya ardhi au mvua, mafuriko na vimbunga na nini. Mambo yanayotokea katika dunia hii ni ya ajabu sana, yanatisha. Kwa hiyo mpendwa, lazima mimi na wewe tuendelee kumshukuru Mungu. Lazima mimi na wewe kila sekunde na kwa kila pumzi tunayoivuta tuendelee kulisifu jina la Yesu Kristo. Tumwambie asante Yesu, asante Yesu kwa kuwa mimi ni mzima, asante Yesu kwa kuwa mimi niko hai, maana si kwa uwezo wangu, maana si kwa mamlaka nilionayo, sio kwa kuwa wewe ni tajiri, sio kwa kuwa wewe ni mwimbaji, sio kwa kuwa mimi nahubiri, sio kwa kuwa wewe ni mhubiri. Mpendwa, ni neema ya ajabu. Kwa hiyo nakusihi sana uendelee kumsifu na kumtukuza Yesu Kristo kwa kila pumzi unayoivuta, maana huo ni muujiza ambao unaendelea maishani mwako siku zote na wakati wote, na ndiyo maana kila mwenye pumzi analazimika kumsifu na kumtukuza Yesu Kristo. Nawe niamini kuwa na wewe unafanya hivyo siku zote na wakati wote. Mpendwa, sio mpaka uambiwe na mtu, sio mpaka mtu aje kwambie hey, wewe itakiwa leo msifu Yesu, itakiwa uombe. Hapana mpendwa, siku zote, wakati wote, sio mpaka watu wasikie. Kumbuka wewe, yale ni mawasiliano. Kuomba ni mawasiliano kati ya wewe na Mungu. Unamwambia nini? Unamtukuza au unalihimidi jina lake kwa makuu na maajabu anayokutendea siku zote. Pendwa, Mungu wetu ni wa ajabu. Alichokifanya Yesu pendwa ni zaidi ya vitu vyote ambavyo ninyi wanadamu mnavikimbilia katika siku hizi za leo, hasa kizazi tulicho nacho, hasa wakati tulio nao ni wakati hatarishi sana ambao wanadamu wamemuasi Mungu. Na mpendwa, unajua wewe umekuja kwa Yesu. Mpendwa, uliitiwa au mliitwa mpate uhuru, yaani muweze kuwa huru, muweze kuwa huru. Ndio maana uliitwa wewe. Maana yeyote ambaye hajampata Yesu Kristo, yeyote ambaye hamjui Yesu Kristo, yeyote anayesema mimi naomba, namuomba Mungu, kama hauna Yesu Kristo, pendwa, uhuru ambao naongelea hapa wewe hauna. Na ndio maana huwa nawaambiaga au nasema siku zote kwamba wanadamu wengi katika mataifa yote ya dunia hii, 90% na zaidi ya wanadamu wote duniani, haijalishi wewe unaishi katika taifa gani na katika nchi gani, asilimia zaidi ya 90 ya wananchi katika taifa lako ni watumwa, hata na rais wenu, hata na waziri mkuu wenu, hata na wabunge wenu wote. Hana cha kushangaza, hata na watumishi ambao wanamtumikia Mungu, ambao wao wanaona kwamba au ninyi mnaona kwamba wanamtumikia Mungu, wamekuwa nao wao pia ni watumwa. Mpendwa, slavery, we are talking about slavery, ni utumwa ambao sio ule wa zamani, sio utumwa ule ambao ninyi mnaosoma shuleni, ho kipindi cha wakoloni walifanya hivi. Hapana mpendwa, ni utumwa wa dhambi, dhambi, dhambi. Na ndiyo maana nakwambia muliitwa mpate uhuru. Kwa hiyo wewe kupata uhuru, usiwe mtumwa kati ya wale watumwa, yani not to be a slave among them. Lazima uje kwa Yesu, lazima usikie sauti inayokuita siku ya leo, inasema acheni dhambi zenu, tubuni dhambi zenu, dhambi zenu mpendwa, ndipo utapata kuwa huru. Na huu ndio uhuru ambao mpendwa, nakwambia hapa kwamba wewe uliitwa ukapate uhuru na uwe huru. Yeyote ambaye amewekwa huru na Yesu anakuwa huru kweli mpendwa. Lakini wengi wengi hata makanisani wamo bado ni watumwa. Pendwa, angalia mataifa mengi duniani hayamkubali Bwana wetu Yesu Kristo, na ndo hapo utajua kwamba utumwa umetapakaa sehemu zote katika mataifa yote na dunia yote, haijalishi wewe umesoma kiasi gani pendwa, na hata wale wasoma zaidi wenye ma PhDs, hawa ndo watumwa hata ambao wamepindukia. Na utumwa huo ambao unaitesa dunia unawapeleka ninyi jehanamu. Kwa hiyo njoo kwa Yesu, sikia sauti inayokuita inasema njoo uweze kupata uhuru. Pendwa, kumbuka ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka hapa ufalme wa nuru na utakatifu, sauti ya mtu yule yule aliaye duniani kote na ulimwenguni kote, iweni watakatifu na iweni nuru. Japo giza hili, giza la utumwa wa dhambi imetanda katika dunia nzima, dunia yote. Unaangalia ushoga, mambo ya magays na malesbians, yametanda kuanzia mataifa. Ninyi ambao mnayaona kwamba yameendelea, ndo mataifa mazuri, nipo kuna vitu vyote vya vizuri na maendeleo ya ajabu. Pendwa, ndo kuna utumwa ambao umepindukia hata umezidi. Maana hawa wamemuasi Mungu, wanaona kwamba wanajitosheleza, lakini nakwambia hakuna wanadamu yeyote anayeweza kujitosheleza. Mpendwa, hatuwezi kusema sisi ni kitu bila ya Yesu Kristo, na ndiyo maana sehemu na taifa lolote ambalo limeasi, yaani Mungu Yesu Kristo wamemweka mbali, wakamtoa, wakamfukuza, wakamkataa. Taifa lolote ile na namna hii. Pendwa, nataka nikwambie anayetawala ni shetani. Linaweza kuwa ni taifa ambalo limeendelea vya ajabu sana, lakini nakwambia yale yote shetani ndo amewapa, shetani ndo anawabariki. Maana na ninyi Wakristo walokole wa kileo ambao mnaishi maisha ya upagani, mnakimbilia ya dunia. Pendwa, neno la Mungu linatuambia wazi, ukisoma Wagalatia 5 mstari ule wa 13 pale, ukasoma ile mistari mingapi hivi, utaona mistari kama miwili hapo. Neno la Mungu linatuambia wazi, nasema kwa maana ninyi ndugu muliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Mstari wa 14, maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Mpendwa, ndio ilivyo, anasema ninyi muliitwa mpate uhuru. Lakini akwambia uhuru huu mpendwa, usifanyeje? Akasema lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mambo ya mwili ya mwilini. Na ndio maana siku ya leo mpendwa, nimekuja na ujumbe unaosema Mkristo wa mwilini au Mkristo wa kimwili. Maana hii ndio shida ya Wakristo wengi, Wakristo wengi wa siku za leo. Yaani tumezoea mambo ya Mungu, tumezoea mambo ya Mungu na tukaharibu kweli na tukavuruga mambo ya Mungu. Mpendwa, Mungu wetu huyu ni mtakatifu. He is holy, he is righteous. Kwa hiyo ndani ya Mungu mpendwa, hakuna dhambi yoyote, hakuna mambo ya desturi na mila, oh, sijui na nini ya kikwenu. Ndiyo maana neno la Mungu linatuambia yeyote, mwanadamu yeyote anayempokea Yesu Kristo anafanyika kiumbe kipya. Kwa lugha nyingine ni kwamba yale ya zamani, mambo ya bibi yako, ya babu zenu na mabibi zenu wa zama za mawe, za kati, za kale, sijui za wapi, yote warushie. Ya shetani unampatia. Neno la Mungu linaniambia wazi, anakufanya, anakubadilisha, anakutengeneza, anakuchonga, anakufinyanga, unakuwa ni kiumbe kipya. Anaweka viungo vipya, yani unapata nature nyingine mpya kabisa ambayo inakuja na original ya Yesu. Sio kwamba oh, mimi nimeokoka lakini siwezi kuacha mila zetu, tunaoa wanawake saba, kwa hiyo nitaoa wanawake saba. Hakuna mbingu ya mtu wa namna hiyo. Oh, sisi mila zetu tunafanya matambiko. Kwa hiyo nimempokea Yesu, najua Yesu. Unajua mpendwa, kusema Yesu na kumjua Yesu au kujua mambo ya Mungu na kumpokea Mungu na kuwa na Mungu au kuwa na Yesu ni mambo mawili tofauti. Maana walokole wa leo ninachokiona, wanajua mambo ya Mungu lakini hawamjui Mungu, hawamjui Mungu. Maana haya kusema oh, namjua Yesu, lakini sisi tunafanya matambiko. Oh, mtoto akizaliwa lazima afungiwe hirizi kiunoni, afungiwe hirizi wapi? Shingoni wapi? Pendwa, huo sio wokovu. Mimi nakwambia wazi, Yesu akiingia nyumbani mwako lazima yote yabadilike, na vyombo unavyolia chakula vibadilishwe viwe vipya. Yaani kila ujue kwamba na Yesu yupo pale, sio ninyi mnakuwa kubakiza bakiza dosari dosari. Yaani kuna vipengele vipengele fulani na vijisehemu sehemu fulani ambavyo viko kwenye maisha yako na umeshampokea Yesu Kristo, lakini na vyenyewe bado umebaki navyo. Sasa wokovu nusu haupo. Yesu hatoi wokovu nusu, na ndio maana nakwambia lazima ufanyike kiumbe kipya. You have to become a new creation in Jesus Christ. Sio kwamba wewe ndio waanza kutuambia vingine, hey, mia zetu, oh, sijui, oh, sijui. Hapana, neno la Mungu hili lazima likubadilishe. Ninyi ambao hambadiliki ni hatari, ni hatari. Sasa ndio anatuambia hapa katika Wagalatia, anasema kwamba ninyi ndugu muliitwa mpate uhuru, uhuru huu uhuru. Kwa hiyo unaona, sio wa kwenda kupigana. Oh, kupata huu uhuru sio mpaka eti wewe ndio unaenda kujitafutia uhuru. Yeye anakuita. Kwa hiyo wewe kupata uhuru unaitika, unasema naam, nakuja nifanye niwe huru. Na akasema sasa, Na huu uhuru mpendwa, ndio ule wengi wenu mnasema, oh, tumeokolewa kwa neema, oh, tumeokolewa kwa neema. Kwa hiyo hii neema tufanye tunayotaka, na mnaanza kuishi mwilini, yani mnaishi mwilini. Lakini neno la Mungu linatuambia wazi, akasema uhuru huu usikufanye wewe ufuate ya mwilini. Hembu mpendwa, jichunguze wewe mwenyewe. Watu mnafundisha mawazo ya mwanadamu, yani akili zako ndio unakuja kuwafundisha watu. Watu wengi, watumishi wengi wa kizazi cha leo, yani wameshasoma wakasomeshwa. Kwa hiyo anapoambiwa ahubiri afa, yani yeye anakuwa yuko juu moto moto hivyo. Wewe unafikiri jamaa amekaa kiroho sana, lakini amejaa elimu, kiroho hakipo. Maana na wanadamu wa leo ni waajabu, wanapenda wasikie, yani mtu mwenye mawazo ya kifilosofia, yani yule anakuja na misamiati na maneno yani magumu magumu kidunia, lakini sio kiroho. Pendwa, injili ya kweli ni ya wewe kukufanya ujichunguze siku zote, ndio uweze kujisifu na kujigamba. Lakini anasema nafsini mwako, yani iwe nafsi, sio unajua wewe ukijisifu katika nafsi yako hakuna yote atakayeweza kujua. Lakini kufanya hivyo, unafanya hivyo baada ya kuyachunguza matendo yako na maisha yako. Maana neno la Mungu linaniambia kwamba kifurushi chako utabeba mwenyewe mwenyewe. Hayo matendo yako mnayoyaficha, hayo matendo yenu mnayoficha, wapendwa, mtabeba wenyewe wenyewe. Pendwa, kumbuka ujumbe wa leo tunakuja kuongelea juu ya Mkristo wa mwilini au Wakristo wa kimwili ndio wametapakaa, wamejaa kila sehemu ya dunia. Wakristo wa kimwili. Nasema hivi, ujumbe wa leo tunaongelea juu ya Mkristo au Wakristo wa kimwili. Na neno nakwambia kwamba watu wa aina hii ndio wamejaa makanisani, wamerundikana makanisani, makanisani siku za leo, wa kimwili sana, kimwili. Wale ambao ukiwahubiria injili ya kweli watakwambia unatukwaza. Ukisema tubuni dhambi zenu, watakwambia wewe acha. Na watumishi wengi hasa hawa, unajua mpendwa, acha niseme hili na nitaendelea kulisema siku zote kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza. Pendwa, watu wengi mnaamini siku hizi kwamba makanisa yasisemwe. Wengi watakwambia hao, ukiona baba yako yuko uchi, mama yako yuko uchi, utaanza kumtangaza hadharani kwamba yuko uchi au unafanyaje? Pendwa, haya mambo ya kimwili achieni huku, haya ni mambo ya kiroho. Kanisa limeshaharibika, makanisa mengi hayakubali Roho Mtakatifu. Sasa hakuna kanisa pasipo Roho wa Mungu. Ndio maana Yesu mwenyewe aliwaambia wale wanafunzi wasubiri, wakae Yerusalemu, wakae na wasubiri mpaka wapate watakaposhukiwa na Roho. Kwa lugha nyingine, wasingepata, asingeshuka Roho wa Mungu, wasingeweza kufanya lolote. Sasa kanisa leo, uwe ni Upentekoste, uwe ni Upresbyterian, uwe ni Anglican, uwe ni Moravian, sijui ni nani, pendwa, Roho wa Mungu sasa hivi ameshazimwa. Yani forget, Na ndio maana makanisa leo utaona kama ni madisco disco. Pendwa, kumbuka ujumbe wa leo ambao nimekuletea. Tunaongelea juu ya Mkristo au Wakristo wa kimwili. Sasa mpendwa, watu siku za leo wanakwambia usiongelee kuhusu makanisa. Angalia, yule ni mchungaji mkubwa. Kama wewe una shida au umeona nini, simpigie simu, simwambie. Mpendwa, nataka nikwambie siri. Ukiona mambo ya mtu ambaye ni mtumishi yamewekwa wazi na yeye ndo anasemwa, wewe ambaye ni muumini, wewe ni au ni mlokole, kama wewe sio mpagani, ni mlokole wa kweli, anaweza kasemwa labda ni mwimbaji maarufu au ni mtumishi kweli mkubwa wa miaka mingi, akisemwa na mtu anayemwambia anasema yale ambayo kweli ukisoma neno la Mungu unaona kabisa yamo. Wewe usianze kusema mbona hamjampigia simu. Ina maana wewe unataka Mungu atumike, yani kwa mawazo yenu mnavyosema, oh, Mungu ni, unajua wengi mmekuwa wajinga, watu ambao hawamuelewi Mungu. Kwa nini? Yani mnajua upande mmoja Mungu ni pendo, yani nendeni kwa upole, kwa ukarimu, kwa heshima. Kwa nini? Pendwa, yule ambaye mambo yake yanalipuka huko ni kwamba ameshaonywa, huenda hata Mungu mwenyewe ameshamuonyesha mambo mbalimbali akamuonya, lakini ni mtu ambaye bado roho yake ni ngumu sana ameshindikana. Kwa hiyo Mungu anawaonyesha na ninyi, anawaambia hey, hapa ndio ilivyo. Kwa hiyo na makanisa mkiona watu wanahubiri, msifikiri tumekaa hapa tuanze kuchafua makanisa. Pendwa, kukemea, kukaripia, kuonya. Japo siku hizi manabii wa uongo wamejaa na wametapakaa kila sehemu, bado wapo manabii wa kweli, wale ambao wanasema yale ambayo kweli Mungu amewapa. Lakini kuna wengine hata kiota shetani anakuja anamuonyesha maono ya ajabu, yani analipuka lipuka tu naenda. Wapo bado mitume ambao watu wanatumika katika njia ya kweli, na kuna wengine wamejiita mitume ili wawe na cheo, ni heshima, cheo, mitume, nabii. Ndio anakuta na upako na ngurumo na radi na mvua, majina yote hayo, cheo au vyeo waheshimike. Pendwa, katika dunia hii mimi nakwambia wazi, usije ukaanza kurupuka kurupuka tu from nowhere, yani mnalipuka lipuka tu, mtu akisemwa na utumwa ambao nimeuona na ni ujinga na upumbavu na ukafiri wa kiroho mlionao watu wengi warokole. Mmeshaona hao watu maarufu, wao ni waimbaji, akitenda kitu cha dhambi mnaona oh, sisi sote ni wanadamu. Unajua, na siku moja shetani mtamwambia ni mwanadamu na yeye, yani ni wanadamu, ni wanadamu, sawa, ni wanadamu. Kwa hiyo asionywe na mtu mambo yake yanapokuja hapa, yanapowekwa wazi. Maana nimesha, ukiangalia mitandaoni kuna mambo ya ajabu ajabu. Wewe unamteteaje mtu mpendwa? Mbingu kwenda mbinguni, awe mwimbaji wa namna gani, awe mhubiri wa namna gani, nawaambia siku zote hakuna atakaye kupeleka mbinguni. Hakuna aliye na mbingu. Aliye na mbingu ni mmoja, ni Yesu Kristo, na ndiye wewe na mimi itakiwa tumtetee kwa hali zote Yesu Kristo. Unasema utamteteaje Yesu? Hey, alisema kwa ajili yake, kwa ajili ya jina la Yesu Kristo watawaua, watawatenga, watawatesa, watawafanyia mabaya yote, sio kwa ajili ya hawa waimbaji, sio kwa ajili ya mhubiri fulani au kwa ajili yangu mpendwa.
kwa ajili ya Yesu Kristo, ya jina la Yesu Kristo. Sasa wewe unasimamaje mitandaoni unaanza kuropoka ropoka? Oh, namtetea. Oh, ni mtu mna matusi yako mitandaoni, mitandao hii mtakosa mbingu. Unamtetea mtu mwimbaji au mtu fulani eti kwa sababu amesemwa, wanaonyesha ubaya anaofanya kwamba kazi sio nzuri, alafu wewe unaanza kutetea. Ndio ninyi mnakuwa mafisadi. Na ni wanadamu, ni wanadamu. Sisi sote ni wanadamu. Mpendwa, kuna mambo mengine usije ukaleta hali ya wanadamu wanadamu. Ndio maana mtapotea kiurahisi. Kiurahisi kweli. Sasa ndio maana nimeleta ujumbe siku ya leo. Mpendwa, najua ni Roho wa Mungu anaongea na wewe. Maana wengi wenu mnaishi kimwili sana. Yaani mmetanguliza mwili sana. Na shetani akawawezesha mkubaliane na hali kama hizo hizo. Mtanatenda dhambi. Hao ni mwanadamu. Na ndio maana mnaenda mnafanya uasherati. Mnafanya nini huko? Mnarudi mnasema hao ni mwanadamu, ni mwanadamu. Si ndio hivyo wapendwa? Si ndio hivyo? Lakini amekwambia umeitwa mpate uhuru. Sasa wewe umeshapata uhuru, unakubalije tena uwe mtumwa? He, ni wanadamu, ni wanadamu. Hapana, hapana mpendwa. Kwa hiyo tushikilie uokovu bila ya kumwacha au kumruhusu shetani aonekane katika maeneo yote. Na mimi nataka niwaambie hasa watumishi wengi, maana siku za leo wengi wenu mnaamini kuja kwa Yesu oh, ni kwa maarufu. Unajua watu wengi wanasema oh, mwimbaji fulani oh, ni wa muda mrefu, kwa hiyo anaheshimika, anajulikana. Oh, mhubiri fulani ni wa muda mrefu, anajulikana, anaheshimika. Nakwambia hivi, wewe mtumishi unayeambiwa hivyo, wewe, maana mimi sijui wewe ni mtumishi wa namna gani. Maana dunia hii kuna mambo mengi maovu ya nguvu za giza yanayotokea, na ndio maana kama hauna roho wa Mungu, wewe ambaye ni mlokole, wewe unayejiita Mkristo, kama hauna roho wa Mungu, na kuonea huruma sana, na kuonea huruma sana. Sipuri. Yaani utapotoshwa kiurahisi sana, utavurugwa na uvurugike kweli kweli. Maana nashangaa watu mmeamini wanadamu hata kuliko Yesu mwenyewe. Nasema Yesu Kristo aliyekuja akatufia msalabani, akafufuka siku ya tatu, akashinda kifo na mauti, ana mbingu, yeye ndiye aliyetuumba. Lakini cha ajabu hawa wanadamu, hawa waimbaji fulani, yani mnaona kwamba mwimbaji na watumishi na wachungaji, mimi nashangaga watu waimbaji maarufu mnachagua aje mwimbaji maarufu, mwimbaji hivi, hiyo neno maarufu hiyo ni kibiblia kweli? Umaarufu, unajua mpendwa, kuwa na umaarufu duniani sio kuwa na umaarufu mbinguni. Nawaambia hivyo, na ndio maana hawa mnaowaona, oh, anajulikana sana duniani, ametumika kwa muda mrefu. Pendwa, safari bado. Aliimba mwimbaji Boni Mwaitege akasema safari bado, safari. Alisema safari bado inaendelea, mpendwa. Kwa hiyo haijalishi wewe una watu wangapi nyuma yako, wafuasi wangapi, haijalishi kanisa lako na watu wangapi, haijalishi umefungua makanisa mangapi, haijalishi umesoma mpaka wapi, haijalishi umetembelea nchi ngapi, haijalishi umeleta mamilioni mangapi kwa Yesu. Haya yote siyo shida. Tatizo utaumaliza mwendo salama, safari utaimaliza salama kweli? Na hili yani ni individual, yani ni ya kwako binafsi.
Wewe ujichunguze kama wewe mwenye, nasema sio mke wako, sio watoto wako, sio mchungaji wako, sio mimi. Hata na mimi lazima nifanye assessment on a daily basis, spiritual assessment. Yani niwe najifanyia tathmini na uchunguzi wa kiroho wa maisha yangu every day. Yani ni step by step. Haijalishi umefanya mambo mangapi, maana Mungu huyu sio wa kuchezea. Maana huwa nafikiria Adamu na Hawa, yani wao walikuwa bustanini pale, Mungu alikuwa anaongea nao, anafanyaje? Lakini ya kutosikiliza ukaenda kinyume. Na wewe unaweza kuwa ni mtumishi. Mungu alikwambia, hata alikutoa katika umauti akakuponya Yesu Kristo, akwambia nitumikie, lakini utumishi wako umeshakuwa nini? Wa kutaka umaarufu ujulikane dunia nzima. Alisema nenda umtumikie, utumishi wako ukawa ni wa kujichumia pesa, yani sadaka, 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 michango, michango, madhabahu, changieni, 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 kuchangia, changia, changia. Pendwa, huo ndo utumishi alikwambia Yesu. Na wauliza wapo watumishi, huo ndio utumishi aliyokuambia Yesu Kristo? Changizo, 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 changia, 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 huo ndio utumishi. Sasa mpendwa, tuone Mkristo wa kimwili au Wakristo wa mwilini. Naposema Wakristo lazima uelewe, awe ni mchungaji, awe ni askofu, awe ni bishop, awe ni nani, kila mtu ni Mkristo. Hawa mengine yote sahau. Na mimi nahubiri ni Mkristo, yani Mkristo ni yeyote anayemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima uwe na Yesu ndani yako. Kwa hiyo haya mengine ni tu vyeo vyeo wamewekeana tu mpendwa. Na ndio maana cheo chako sio kwamba wewe ndio utakuwa wa kwanza kututangulia kule. Hapana mpendwa, usijidanganye. Na ndio maana acheni hizi tamaa, achieni kabisa, mziache hizi tamaa za vyeo. Yaani wewe ukiona mchungaji ni wa chini akifanya kitu hajakushirikisha wewe, ni wa jimbo, askofu wa jimbo, unaweza kumwambia wewe unafanyaje hayo, hujanishirikisha. Hele, hele, hele. Mambo ya vyeo. Sasa pendwa, ujumbe huu wa leo tunaangalia watu au Wakristo wa kimwili, maana hawa ndio tunawaona today, these days, wamejaa, wametapakaa everywhere makanisani. Unasema na wajuaje? Pendwa, hapa neno la Mungu limetuambia hivi: maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini akwambia uhuru huu usiutumie au usiufanye, usiwafanye mfuate mambo ya kimwili. Yaani msiishi kama watu wa kimwili, msiishi mwilini. Kwa lugha nyingine, usiishi kwa kufuata tamaa za mwili. Hey, mitindo ya kisasa, mitindo ya kileo. Unajua, na wachungaji wengi na watumishi wengi mmekuwa ni wa kileo, lakini mmesahau kwamba, unajua, unapofikiri au kusoma neno la Mungu, kaa chini, tafakari, mwambie Roho nifundishe. Neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu ni yeye yule jana, leo na milele. Anasema habadiliki kamwe. God does never change. Habadiliki kamwe. Lakini angalia watu wa siku hizi wanakwambia, yani be up to date, eh? Yani wewe bwana usijifanye wa zamani zamani, endana na dunia. Na kwa hiyo shetani ameleta injili za kubadilika badilika, kwamba tuendane na kileo, tuhubiri injili za kileo. Hamuyaoni? Mbona unanisikiliza kama hauelewi? Hamuyaoni injili za kileo, Injili za kizazi kipya, ushetani na upagani ndio huu. Injili za kileo, injili za kizazi kipya za umalaya, vaeni mnavyotaka, muko huru, tumeokolewa kwa neema. Anasema uhuru uliopata usiwe wa kufuata ya mwili. Pendwa, tuangalie Mkristo wa mwilini ni mtu wa namna gani? Mkristo, kumbuka hawa ni watu tunaongelea walio ndani ya kanisa. Naposema kanisa ni kama vile ninyi mnavyoliita kwamba leo ni jengo, niseme mnaenda pale, maana nyumba ya Bwana ilitakiwa iwe ni sehemu ya kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ukienda mtu umevaa nguo za kumtukuza Mungu, lakini siku hizi leo wanakuambia wewe kuvaa kwako na kuonekana kwako sio shida. Be whatever, be whatever, say whatever, kwamba sema lolote, fanya lolote, fanya vyovyote mpendo, yani uwe vyovyote, be whatever, wanakwambia hivyo. Sasa hapo kweli tutafika mwisho wa safari, tutafika kweli? Maana haijalishi wewe ulianzaanzaje. Maana wengi wetu ukiangalia tunaanza vizuri. Hey! Hobo satanamasha. Tunaanza vizuri mpendwa, tunaanza vizuri, lakini ukileo umetulewesha, ukileo umetuchanganya, ukileo umetuvuruga. Dunia ya leo hey, kwa kwamba kizazi kipya, new generation, new generation, kizazi kipya mpendwa. Na ndio maana hata waimbaji au wahubiri kupitia nyimbo wanajiita ni wasanii maarufu, msanii, wasanii. Ukiroho umetuvuruga na tumekubali kweli. Pendwa, tusome neno la Mungu tena ambalo nakuletea siku ya leo. Tuangalie watu wa kimwili ni wa namna gani, maana hawa wamo makanisani na kanisa ni kama nilivyokwisha kusema, yani kile ambacho ni kiini, ni msingi, foundation ya kanisa tumetupa, yani msingi umeshaondolewa. Sasa sijui kuna nyumba itawezaje kusimama msingi haupo. Tumekuwa kama wale yule mjinga ambaye alijenga kwenye mchanga, dhoruba na upepo vilipiga huko. Maana kama ukitaka kujenga kwenye mwamba kweli ulio imara na umesimama, ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo na ndiyo Roho Mtakatifu. Na ndio maana kawaambia wale wanafunzi wabakie Yerusalemu, wasingepata alichokiahidi Roho ambaye ndiye mwalimu wa kweli. Kwa lugha nyingine, wale yaani kanisa ambalo tunalo leo lisingepatikana, lisingekuwepo. Na ndio maana unaona wale watu walikuwa wanapigwa mpaka wanakufa. Wewe mtu aliyejawa na Roho wa Mungu hawezi kumwambia wewe nitakuwa ukiendelea kusema Yesu. Unawasha moto, utakuwa kama vile mtu ambaye anazima moto kwa kutumia petroli. Yaani wewe moto unawaka, unakuwa unaona petroli unajichanganya, yaani unakuwa mjinga, unaona kama petroli ni, yani ni kama ni liquid, yaani inaonekana kama maji. Kwa hiyo unakuja unamwaga mle na wewe unateketezwa. Kwa hiyo ndio vile vile wewe mtu aliyejawa Roho wa Mungu anapinga dhambi, anakemea dhambi, halafu mwambie wewe acha kufanya hivyo. Hey, umemwaga petroli kwenye moto mpendwa. Hao ndio watu ambao wana Roho wa Mungu. Lakini siku hizi za leo warokole Wakristo nikinaongea, watumishi wenzangu, wahubiri wengine, yani ukiwaambia acha nikuhubiri nani hii kukemea dhambi, ndio watakuja sasa na vitengo mbalimbali. Oh, mimi nime specialize katika kuhamasisha utoaji, mimi nime specialize katika, nimepewa tu gift karama ya kuomba na ya kuomba. Mimi nimepewa karama ya kuhamasisha vijana. Mimi nimepewa karama ya eneo la ndoa. Unaona, lakini the main point tunaikosa kilichomleta Yesu Kristo. Hakuja kwamba tukufundishe kuhusu ndoa, hajaja eti tukufundishe kutoa. Yesu Kristo, yani none of these things havijamleta Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa, tujue wokovu maana yake ni nini. Wokovu is when you understand what brought Jesus Christ, yani kilichomleta Yesu Kristo na kikampeleka msalabani ni nini mpendwa? Ni nini? Ni nini? Ni kwa sababu ile ghadhabu na hasira ya Mungu ambayo ilikuwa juu yetu sote wanadamu, kwa sababu tulikuwa na asili ya Adamic nature, asili ya Adamu ilikuwa ndani yetu, na kulikuwa hakuna njia nyingine, maana ilikuwa vigumu. Wana wa Israeli wanajaribu kufuata Torati na kuitii na kuikamilisha, yani pendwa, ilikuwa very very difficult. Kwa hiyo ndio Mungu akasema acha niweke njia rahisi, yani ambayo ni simple way kuingia katika ufalme wa Mungu. Pendwa, hakuna kitu chepesi kama kufika mbinguni, lakini ndio kitu kigumu tena, kwa sababu ninyi mnampokea Yesu, mnaishi katika mwili, macho na masikio hivi vya mwili ndio vina function na mikono. Yani usipopokea mabilioni ukayaona, usipopata visa, usipotabiriwa kupata mme tajiri, usipotabiriwa kupata visa ya kwenda Marekani, ukayaona haya au ukayasikia kwa masikio haya na ukaona naye tabiri kwa macho haya, maana Yesu wengi wenu hamumuoni, ndio maana mnaishi mwilini sana kuliko katika roho. Mpendwa, tusome neno la Mungu katika Wagalatia. Wagalatia mpendwa, tusome neno la Mungu katika Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22 sura ya 5 19 mpaka 21, samahani, maana tunaongelea Mkristo wa mwilini au wa kimwili. Kwa hiyo Wagalatia 5:19 mpaka 21. Pendo, tutasoma hapa katika jina la Yesu Kristo maandiko matakatifu. Anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Na ninaposoma haya mpendwa, lazima wewe mwenyewe kama nilivyosema unafanya tathmini na uchunguzi, yani ujichunguze wewe deep down inside you, wewe ujichunguze kutoka ndani. Maana hapa nimedokeza mwanzoni nikasema kwamba kila Mkristo lazima kujisifu, lakini utajisifu ukisha kwisha au ukishafanya uchunguzi wa kina wa maisha yako ya kiroho. Maana kile unachokipanda ndicho utakivuna, au kifurushi chako utabeba mwenyewe. Hasa ndio anatuambia hapa, anasema hivi, anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Mchungaji, askofu, unaamini kwamba uasherati kwenye kanisa lako ulishaisha 100%? Wakristo kweli ninyi Mbele za Mungu ambaye anaona, maana yeye anajua iliyo sirini. Yesu Kristo anakuona hata ukifanya uzinzi, uasherati chini ya uvungu, hata ukienda kwa shetani ukazini na majini, Yesu bado anakuona. Sasa nawauliza ninyi, hakuna waasherati kweli? Hakuna waasherati kati yenu? Mbona mnapata taarifa halafu mnafanya sirini? Mtu amezini, amefanya uasherati, eti ametubu, alikuwa ni mwimbaji, anaendelea kuimba. Kweli mtumishi, kweli mchungaji, hiyo ndio injili ya kweli? Atende dhambi na aendelee na utumishi. Na ndiyo maana mchungaji naye akitenda dhambi anaendelea na uchungaji, anaitwa sirini na askofu, labda anamaliza sirini, anaendelea na utumishi. Kweli makanisa hivi ni ya kimungu au ni ya mwilini? Haya, maana tunaposema Mkristo au Wakristo wa kimwili, kwa lugha nyingine kanisa la kimwili ndio hili. Maana na wewe ndiwe, wewe ndo kanisa. Kanisa mpendwa, the temple of the Holy Spirit of God, yani roho tuliyepewa na Mungu anaishi ndani yako, sio ndani ya kanisa. Kwa hiyo wewe ndo kanisa, na Yesu akija akirudi, mwana wa Adamu kuchukua kanisa, hachukui heri jengo, atachukua watu. Kwa hiyo uelewe vizuri. Kwa hiyo matendo ya mwili anasema uasherati. Na mpendwa, nilishakwisha kuhubiria dhambi iliyo juu ya mwili wako au ndani, yani anasema dhambi zingine zote ni nje ya mwili, lakini afanyaye zinaa anasema anafanya dhambi juu ya mwili wake. Kwa hiyo uasherati, tuendelee kusoma mpendwa, anasema uchafu. Uchafu mpendwa, unaona kwamba ni neno ambalo linajumuisha mambo mengi. Uchafu mnaofanya ni uchafu wa namna gani? Hapo wewe mwenyewe ndio utajua uchafu. Akasema ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa mbinguni. Tumeshia mstari wa 21 mpendwa. Sasa wewe ambaye unanisikiza siku ya leo, nataka tuongelee swala hili. Je, wewe mpendwa unayenisikiliza, wewe unayetazama, wewe unayepokea neno la Mungu hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu, sauti ya mtu aliye duniani kote na ulimwenguni kote. Maana pendwa akisema iweni watakatifu na iweni nuru. Maana mimi sijaja hapa ikwamba unihonge niseme yale yanayokufanya ucheke na ufurahie. Yani mnatoka kanisani, yani nasema leo tumecheka, mahubiri nakuletea pendwa, hatucheki bana, tufanya tuendelee na safari. Unajua hata tukicheka ni kucheka katika kujitia, kufarijiana. Yani kama vile wanajeshi wakiwa vitani, hao unaona wanafikia muda wanapeana morale. Sasa morale ile sio kwamba ni mizaa mizaa, hapana, wanafanya kijeshi na kivita. Na wewe mpendwa, vita haijaisha. Sasa tuongelee swala hili na uwe mkweli wewe mwenyewe. Wokovu ni wa kwako binafsi, japo na kuhubiria mpendwa, Siwezi nikakupa wokovu. Anayetoa ni Yesu Kristo, na hakulazimishi. Yesu hatakuja kufosi akwambie wewe lazima penda usipende na kuchapa. Pana. Na akitaka anaweza kufanya hivyo. Kama hasa wewe ulikuwa kama Sauli, Paulo, unatesa kanisa, atakunyosha vizuri sana. Sasa mpendwa, kumbe turejee hapa kwetu, tuongelee swala hili, tutafakari, tutathmini, tuchunguze. Nasema uchunguzi wa kina, unajua kama research. Wewe mwenyewe ujifanyie research, ujitathmini, utafakari maisha yako. Maana wengi wenu mnajidanganya, kwa kuwa mimi naenda kanisani, kwa kuwa naomba nimefumba macho, kwa kuwa naomba hivi, au kwa kuwa najua sala zote, kwa kuwa najua Biblia yote, kwa kuwa naimba kwaya, kwa kuwa nahubiri, kwa kuwa nafanya hivi, kwa kuwa nafagia kanisa, kwa kuwa nitoa ile nani ya kanisani, kwa kuwa ninunua vyombo kanisani, kwa kuwa ninatoa michango yote, kwa kuwa nafanya hivi, hora mimi naenda mbinguni. Hapana mpendwa, tatizo ni hapa hapa ambapo mimi na wewe tunatakiwa tuongelee. Je, unaishi mwilini? Je, wewe ni Mkristo wa mwilini au Mkristo wa kimwili? Ametuambia wazi, hajataja yote, hajataja yote. Maana amesema, ameendelea huku chini akasema hivi, akasema mambo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo kuna mengine mengi mengi mengi. Kwa hiyo ni vema wewe kama wewe ujifanyie uchunguzi. Mimi sijui what is going on with you, na wewe hawezi kujua kile kinachoendelea kwangu. No, hata mpendwa, hata mume na mke ambao mnalala kitanda kimoja, haujui kilichoko hapa na kilichopo moyoni mwa mtu huyo huyo. Na ndio maana anaweza akawa anguko lako huyo huyo huyo, mke wako, mume wako, watoto wako. Tuache watoto, hata tuache hao. Wewe huyo ambaye unasema mwenzi wangu, anaweza kawa anguko lako, anguko lako. Pendwa, wewe ni Mkristo wa kimwili au wewe ni wa namna gani? Maana ninyi wa namna hii ndio wamejaa makanisani. Unajua hata wale wanaoiga ya dunia, wanaofuatisha dunia, mama, maana haya yote ni ya kimwili. Lolote unaoifanya halimtukuzi Yesu Kristo, ni ya kimwili mpendwa. Sasa wewe mwenyewe uwe mkweli. Waangalie hapa, amesema uasherati, akasema ufisadi, wachungaji na watumishi wengine makanisani mwenu hamna mafisadi ambao hata wana vyao serikalini, lakini ukiangalia ni majambazi, matapeli, wala rushwa wa kwanza. Watu wanaenda wanataka watendewe haki, lakini mwisho wa siku wanafanyaje? Wanatapeliwa na hao mafisadi wanaoleta vikumi, wamekamata hivi, na nyewe mnapokea kweli, mnawabariki. Bariki shetani. Unajua siku hizi mpendwa, watumishi wengi ni wa ajabu, hata shetani wanambariki. Hey, ukishaona mtu ambaye anaamini kwamba mtoaji mkubwa ndiye aliyeokoka zaidi ya watu wengine, wewe anayetoa mamilioni, kutoa sio wingi, sio kuwa na vingi. Moyo, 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 moyo.
Kwa hiyo hata yule aliyeleta kidogo, kama yule mama mjane, anakuwa the best kama ametoa kwa kumaanisha, ametoa kutoka kwenye vile vichache alivyo navyo. Na wewe mpokeaji sasa mwanadamu kimetea kidogo, hakubali, haridhiki, anakwambia, anakuita wewe ni tapeli. Naamini hata yule mama mjane angewaletea watumishi wengi wa leo, wachungaji na manabii na mitume wa leo, akaleta kale sijui ka senti moja ni ngapi, akaweka mule, wangesimama madhabahuni wakaanza kusema, ninyi mmeanza kuwa matapeli kweli, hiki ndio mnachokipata ninyi, hamleti 10%, 10%. Pendwa, mafisadi makanisani, anasema ibada ya sanamu, ibada ya sanamu. Mpendwa, hapa napo mnasemaje? Sanamu, sanamu makanisani, watu wanaabudu. Watu siku hizi huwa mnajidanganya. Unajua shetani ametumia njia zote na ana mbinu kweli za kutosha. Mambo ambayo sio ya Mungu yanatamkwa madhabahuni, mipira, michezo mingine, mambo gani, mambo gani, yote madhabahuni. Wachezaji maarufu Messi madhabahuni. Kwa hiyo sasa unajiuliza tuko kwenye madhabahu. Unajua wanacheza mipira siku hizi wanakuja na maishara yao ambayo ninyi hamjui hata anamaanisha nini. Mimi nataka nikwambie mpendwa, kila kitu unachokiona hapa duniani kina maana yake. Hakuna alama na ishara ambayo mtu anafanya kwamba haina maana. Kwa hiyo acha kuiga, acha kuiga mpendwa, ambayo hawajui. Ni kama vile wewe unapoona ishara ya msalaba, unajua ni nini? Unajua maana yake mpendwa. Sasa kwa hiyo na haya mengine watu wanayofanya sijui ya hivi, na nyewe mnakuja mnatufanyia hivi, sijui wafanyeje, sijui sijui wafanye hivi, sijui wafanyeje, sijui wafanye vidole namna gani, kama wao wanajua, sijui wafanyeje, sijui wafanyeje, wao ndio mnajua. Lakini haya mnayoyaiga haya sanamu, mpendwa, sanamu sio mpaka uwe na miungu 1000 ambayo imechonga chonga kama mawe mawe, au uwe na matambiko, au uwe na hirizi, sijui ufanyeje. Wewe sanamu shetani amewafanya ninyi mwe vipofu wa kiroho, msione, msiweze hata kuwa na elimu ya kimungu, japo mna elimu ya kidunia, lakini ya kimungu imepungua, haipo, hamna. Maana katika elimu ya kidunia wewe unaendana na dunia, na dunia yani you are up to date wa kileo, ambaye wewe sio mshamba. Maana wengi wenu mnaona kama injili za hivi ni za kishamba kishamba, wewe bado huyo anajifunza. Wewe umeshamaliza graduation. Pendwa, ulishafuzu ukapewa na diploma na bachelor degree, masters degree na PhD degree, umeshapata huko, umemaliza, umefuzu, mhubiri mkubwa wa kimataifa. Hicho sio kibali cha kwenda mbinguni. Wewe unaweza kuwa unaishi mwilini, unajidanganya eti ninamjua Yesu, nimeokoka, lakini bado unaishi mwilini. Mwilini mpendwa, hebu chunguza makanisani mwenu, kweli hakuna wachawi? Na kuuliza mpendwa, kanisani kwenu wachawi hawamo? Ama uadui hata kwenye madhabahu, mchungaji ana uadui na mzee wa kanisa au na mwinjilisti.
Mwingine anajiona majivuno. Mimi nikisimama nikihubiri kanisa lazima wajazwe na Roho wa Mungu. Ndo mnaanza kutengeneza vikundi vikundi, makundi makundi. Yaani mimi nikihubiri, kila mtu anakubali, kanisa linashangilia. Wewe hivyo vigelegele vya watu sio wokovu, sio wokovu. Haimaanishi kwamba unasema au unahubiri injili sahihi. Wahubirie injili ya kuambia watubu dhambi, uone. Waambie ninyi wazinzi, wachawi mliomo kanisani, mtoke hapa katika jina la Yesu Kristo, piteni mbele mtubu dhambi zenu. Ona waravi, makahaba mnakuja hapa, watu mmefanya uzinzi na mko hapa makanisani, uone. Yani utafikiri wamemwagiwa maji ya barafu, ice, kama mwewekea ice, hey, watasinyaa, yani watakuwa sijui kama nini. Wakitoka ukihubiri injili hiyo miezi miwili, mwezi wa tatu utabaki na waumini watano. Watano watakwambia hizo injili za kukwazana kwazana. Wakristo kanisa la kimwili, Wakristo kanisa la kimwili. Wahubiri hatuhubiri mawazo yetu. Wahubiri wapendwa, hatuhubiri yale wanadamu wanataka. Huo unakuwa ni ukidunia sana, ukimwili sana. Maana hata waliotutangulia hawa mitume na manabii wa zamani ambao tunasoma katika Agano la Kale, tunasoma katika Agano Jipya, mpendwa, wangesema yale wanadamu wanataka, nakwambia mpaka sasa hivi labda tungemkuta Isaya yupo au Nehemia ungemuona, ungemkuta bado yupo mpendwa, au akina Paulo au akina Petro au akina Yohana tungewakuta wapo, lakini wanafungiwa kwenye visiwa vya Patmos, wakafia huko. Wana wa Yohana Mbatizaji wangekaa wakahubiri yale wanapendaga watu. Nakumbuka alikatwa kichwa, kata kichwa. Lakini ninyi ndio maana mnaona hawa tuna hekima nyingi, nyie ni yani watumishi wa mwili, kanisa la mwili la mwilini ndio ninyi ambao mnaishi kwa mambo haya. Dhambi mmeacha, yani uadui, adui yako uko naye kanisani na hakuna anayekemea kanisani. Unakuta watu mtu yani wote ni Wapentekoste lakini ni majirani. Unakuta huyu ana mifugo, ana mbuzi. Oh, kipindi cha msimu wa kilimo anaachia mbuzi zake zinaenda kuisha kwenye shamba la jirani yake ambaye ni mlokole mwenzie. Akimwambia ndugu, vipi, mbona mifugo yako inaniharibia shamba? Anamwambia wewe toke huko. Wanaanza kurushiana maneno, halafu Jumapili wanakuja kanisani. Ewe mchungaji, ewe mtumishi mwenzangu, niambie hao watu ulionao hawa kweli mnawapeleka mbinguni? Na nini kimetokea? Hatuambii watu watubu dhambi. Mimi nakwambia siku zote zote zote, yani mpaka ufikie stage ya watu kunena, wote wanene kwa lugha, hata yani mkiomba munaona hata kanisa linatikisika hivi, ndio kweli tutaacha kuhubiri kuhusu dhambi. Lakini haya makanisa ambayo unaona watu wana they do whatever, they say anything, they walk anyhow, they dress anyhow, yani wanavaa wanavyotaka, yani wanasema lolote na chochote.
Wanakwambia wao ni neema tu ndio imejaa. Neema, watu huwa wanadhani kwamba neema tu ndio imetanda kuliko hata ghadhabu ya Mungu inayowajia wenye dhambi. Neema, walio katika neema mpendwa, na waifurahie ni wale ambao wanatembea katika kweli ndani ya Yesu Kristo. Lakini wewe kama uko kwenye dhambi, hiyo neema sio ya thamani tena kwako. Kwa hiyo mwacha kujidanganya wapendwa. Yaani wewe mtu mnasali kanisa moja, hata kumwambia habari unajua hana uwezo, anaishi kwa shida na taabu, lakini ninyi mmeaminishwa kwamba mtu ukipeleka sadaka kanisani tu ndio kwamba namtumikia Mungu, kwamba ndio utaenda mbinguni. Lakini mnasahau kwamba neno la Mungu linatuambia wazi, wengi wenu kuna watu ambao wanamwamini Yesu lakini hawajatenda lolote kuonekana machoni pa wanadamu. Amekuwa anasaidia wajane, yatima, wasiojiweza, wasio na watu wa kuwatembelea. Yeye anaenda bila kujua, tunaona ni nomo, yani ni kawaida, ni desturi ya kufanya kwamba ni anaisha nini, kumbe hajui anatimiliza torati yote kama neno la Mungu lilivyotuambia kwamba amesema hivi, maana hii Wagalatia 5 mstari wa 14 akasema, maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo atakuja Yesu, unaona wewe unapewa taji kubwa sana, anakwambia wewe nenda huku bwana, nilipokuwa na njaa unipa chakula. Unasema wewe Yesu, wewe. Maana wengi wenu mnasubiri kwamba Yesu aje, ana njaa, kwambia Yesu, hey, mimi ni Yesu nina njaa, umpe chakula. Atakwambia nilikuwa mgonjwa hospitalini ukaja. Wama unaweza kushangaa, mimi wewe Yesu, wewe ulikufa miaka 2000 hata mimi sijazaliwa, hata hospitali hakupelekwa. Sasa nilikuja kujaje kuona hospitalini? Wengine aseme nilikuwa gerezani katika kisiwa cha Patmos au Patmo, ukaja kuniona. Ukasema Patmo, hata mkoa mwingine au wilaya nyingine sijawahi kwenda kule. Yesu, wewe mbona unaniambia ajabu ajabu? Anakwambia yule yule kijijini kwenu aliyekuwa amefungwa, ukaona kama amenyanyaswa, ukaenda na ukamtoa, kwa kubali, ukatoa hela ambazo yeye asingeweza na angeishia jela. Akasema hawa wadogo uliowafanyia unifanyia mimi. Lakini sasa wadui wa makanisani, ugomvi, wivu, dharau mlizo nazo kwa sababu hawana pesa. Na watumishi wengi siku anajua mtu akiwa na pesa kanisani, yani yeye anafanya anachotaka, na mchungaji anakuwa kama hivi, sisemi anapandwa. Wewe wachungaji na watumishi wengine, tuombe na tutake kujazwa kweli na Roho wa Mungu. Unajua kuhubiriwa injili ya kweli sio kuwa na maelfu. Mjue hilo, maana Yesu Kristo hatishwi na idadi ya watu na idadi mliojaa, maana wengi wenu mko kimwili zaidi kuliko kiroho. Haya ambayo tumesoma hapa, ugomvi wa sherati, warevi, hata dini zingine. Yani ulevi wanasema ni kujiburudisha tu, ni hali ya kawaida, hakuna yani wanasema kwamba ulevi hawezi kuwa dhambi, sio dhambi ambayo haitakuruhusu usifike mbinguni. Wanakwambia hiyo sio dhambi inayokuzuia usiende mbinguni. Makanisa yapo mpendwa, na ndio maana unaona siku hizi uasherati, uzinzi, yani tuseme kwa jumla dhambi zimesha halalishwa makanisani. Utaniambia wewe kwa nini? Kwa sababu mnasema tumeokolewa kwa neema, na mnatumia neno hilo vibaya vibaya katika kipepo, hali ya kipepo.
Anaposema uchafu wao, uchafu maana yake nini? Haya matakataka mnayojirundikia kwenye miili yenu. Yani Mungu ametengeneza original, ametengeneza original, lakini ninyi mumekuja mkaweka ambayo sio original, takataka za Mchina, makeups, lipsticks, yeah, wigs, yani haya makope, yani mtu kimwona yeye unasema hivyo ni shetani, ni shetani. Wanawake eti ndo na wahubiri wengine wanakwambia wewe jipodoe, urembo, urembo. Kwa hiyo urembo unahusikana nini na Mungu? Hamjui kwamba haya yote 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 ni njia za mwovu shetani kuwafanya ninyi yani muendelee kudidimia kiroho zaidi, kiroho zaidi. Bali ushaona mwanamke amejipaka na nini lake hapa, eh? Amejipaka makeups yani za ajabu, ana wigi ya hatari. Kama hajaenda kwenye makanisa yale ya manabii waliojaa mashetani wakamrusha chini akiwa kanisani, kanisa la kiroho ambalo ni ya roho, imejaa Roho Mtakatifu. Hawa wanawake namna hii, yani wanaonekana wastaarabu tu, hata ukimwambia aombe ataomba kistaarabu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana kwa siku ya leo. Umetuwezesha kufika mahali hapa salama. Tumekuja kupokea neno lako. Ubariki kila iliyeko hapa na utubariki, utuinue na familia zetu na utajiri. Hasa huyo ndo anaomba. Hasa unasema kweli unaomba mbele za Mungu hivyo? Hataki na jasho litoke, lakini mambo mengine ya kidunia akiyaingilia yale, hey, wahu unakuwa na ukichaa. Lakini kwa Yesu roho staarabu na injili sasa zimekuwa hivi hivi, ustaarabu sana mwingi mwingi sana. Dhambi wanasema hey, hakuna yani siku hizi ukiangalia makanisa hakuna watenda dhambi, hata watu wanaompokea wanaokoka hawapati hata mwongozo wa imara ulio sahihi. Hebu angalia siku hizi watu wangapi, ni watu wangapi ambao wanatafuta kujazwa na Roho wa Mungu? Maana wengi wenu mnaamini kujazwa na Roho wa Mungu mpaka uwe sehemu fulani tu, kuomba kwa lugha. Wao nadhani mpaka niwe kanisani. Ndio wengi wenu mnaamini hivyo. Shetani amevuruga watu. Sasa mpendwa, muda ni leo, hauna nafasi nyingine. Wewe mwenyewe ujichunguze, maana Yesu anarudi, yu mlangoni. Kama ujumbe huu umekuja ni kwa ajili ya kanisa. Yaani naposema Wakristo au Mkristo wa kimwili ni kama vile na useme ni kanisa la kimwili. Sasa tujichunguze wapendwa watumishi, tuangalie kanisa tunaliongoza, hao kondoo ambao Mungu ameweka, ametuchagua kuwaongoza. Kweli wanaishi mwilini au sio mwilini? Maana itakiwa wawe Wakristo wa rohoni. Wengi wenu hapo ndio mtasema hey, you are too much. Kwa hiyo rohoni, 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 hatua juu ya rohoni. Kama ya juu ya rohoni, basi wewe haujaokoka, hauna Yesu, hauna Yesu, una mwili. Amesema mambo mengi, akasema fitina, hasira, wivu, ugomvi, ulafi. Mpendwa, Husuda, ulevi, yani mengi mengi mpendwa. Hawa ndio wanadamu walivyo, na akatuambia wazi akasema, kama nilivyokwisha kusema, nao mpendwa, nakwambia hivi, kama vile pendwa neno la Mungu linavyokujia, ujue wazi hii leo kwamba watu wote, haijalishi wewe unaimba kanisani, haijalishi wewe umemtumikia Mungu kwa miaka 50, miaka umeimba miaka 40, umeimba miaka 500, umefungua makanisa 5,000, una kanisa katika mataifa yote ya dunia, umeshaenda kuhubiri kila nchi ya dunia. Pendwa, kama unafanya hayo yote katika mwili, neno la Mungu limetuambia wazi wazi kwamba hautaurithi ufalme wa Mungu. Na haya sio maneno yangu, ndio amesema hivi mpendwa, hautaurithi ufalme wa Mungu na wote watendao mambo yanayofanana na haya ambayo yametajwa, wao urafi, watu ambao wanafanya ibada za sanamu, wenye wivu, wachawi, washirikina ndani ya kanisa wamejaa, na makanisa hakuna kukemea dhambi. Kweli haya ni machache yametajwa. Ukisema uorodheshe, najua orodha itakuwa ni ndefu kwenye, hawezi hata kufika mwisho. Mambo ambayo ni ya kimwili wewe unajua, lakini kwa ujumla, ili kwamba wewe uweze kujua ya kimwili unayotenda, lile kile unachokifanya wewe, unajua Yesu Kristo asingefanya hili, wala hili halimtukuzi Yesu katika maisha yako. Ile ni tendo la kimwili, unaishi mwilini mpendwa. Kwa hiyo ndugu, wewe umepewa nafasi ya leo kwamba uchunguze maisha yako, maana hakuna yeyote anayejua wewe hapo ulipo, wewe mwenyewe hapo ulipo, hapo ulipo, hakuna anayekufahamu, anayejua siri iliyoko ndani yako mpendwa. Wewe mwenyewe ndio unajua unatenda mambo gani. Maana usiku unapofika mpendwa, kuna mengi. Hawa walokole unaona wanaimba, wanaongoza praise and worship. Hawa hawa praise and worship, hawa hawa wanaohubiri kwenye madhabahu, hawa hawa wainjilisti hawa, madeacons hawa, mashemasi hao, wachungaji hao hao, manabii hao hao, mitume hao hao, maaskofu hao hao. Hii inatuhusu sisi sote. Injili mpendwa, sio kwamba nakuhubiria wewe na mimi mwenyewe. Ukiwa na hasira unafanyaje? Ukiwa na wivu unafanyaje? Unaenda kuroga, unabadilika usiku, unakuwa mchawi, unajigeuza kuwa bundi, unatua kwenye nyumba za watu. Jumapili tunakuona ndani ya kanisa na hakuna yeyote anayekemea dhambi. Kanisa limeanguka, kanisa limefika pabaya. Kama kuna wakati ambayo ni hatarishi sana katika maisha ya kila Mkristo wa kweli ni sasa, ambapo wanadamu tunaamini kwamba tumeelewa Biblia zaidi ya wakina Paulo walioiandika, zaidi ya wakina Petro walioiandika, zaidi ya wakina Yohana walioiandika, zaidi ya wakina Luka walioiandika, zaidi ya wakina Marko waliotuandikia Biblia hii, wakina Daniel waliotuletea ujumbe huu mpendwa, wakina Mathayo. Hii ndio imekuwa ni shida mpendwa.
Mpendwa, shida imekuwa hiyo, yaani elimu, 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 elimu zimetuvuruga mpendwa, mpaka watu au kila mtu anakuja na tafsiri yake, tena katika hali ya mwili, sio kiroho. Na nyewe mnashangilia, ndio baba, oh sema ndio, wanapokubilia oh, maadui zako wote waanguke wafe. Lakini neno la Mungu linakwambia mwombee adui yako mpendwa, wafanye maadui zako wote wawe marafiki zako mpendwa. Wewe unajua siri hiyo ya kumfanya adui yako awe rafiki yako na uende naye mbinguni. Kama nilivyosema mpendwa, kuna kuwa na uadui kati ya watu ambao hata wanasali dini moja, sehemu moja, wanamwamini Yesu. Angalia hata madhehebu na dini za leo, angalia uhasama ulio katika dini. Tena ni dini zinajiita ni dini za Kikristo au za kiroho. Za Kikristo eti wote wanamwamini Yesu, lakini mivurugano, mara hao waseme oh, sisi hatuamini Utatu Mtakatifu, oh sisi hivi, oh sisi hivi. Sasa mpendwa, uniambie wewe ambaye umekuwa ni mtu anayefuata dini na sio Yesu, utafika mbinguni kweli? Na ndio maana siku ya leo ujumbe umekujia wewe ujichunguze. Je, mimi ni Mkristo wa mwilini au ni wa namna gani? Na kama wewe ni wa mwilini, sasa utafanyaje? Unafanyaje? Inatakiwa ubadilike mpendwa, uwe Mkristo wa rohoni au wa kiroho. Na huo ndio ujumbe ambao nitakuletea tena mpendwa, ili kwamba wewe ujue Mkristo wa kiroho ni wa namna gani. Maana ninyi ambao ni wa kimwili zaidi, hao mnabadilika badilika. Leo tunakuona unaimba kwaya, kesho unakamatwa unafanya uzinzi. Oh, unajinyenyekeza, unajishusha, unafanyaje? Oh, msamaha. Alafu cha ajabu, baada ya muda mfupi wanakuruhusu unarudi kuimba. Oh, sijui unafanya kitu kingine tena. Kwa hiyo inakuwa ni katabia fulani na mazoea, kama wengi wenu mlivyomzoea Mungu mpaka mnaweka tafsiri zenu za neno la Mungu. Wapendwa, tukemee dhambi. Dunia nzima dhambi imetanda, iko kila sehemu na kila mahali. So this is the time watu wahubiriwe injili ya kweli. Mimi nawaambia siku zote, acheni hizi injili za kuhamasisha utoaji. Utoaji wako haukupeleki mbinguni. Never ever, never ever. Utoaji sio kibali cha kwenda mbinguni. Mimi neno la Mungu linaniambia wazi na ninaamini wazi kabisa kwamba anayefika mbinguni ni yule aliye mtakatifu. Yeyote anaishi maisha matakatifu. Pendwa, hii ndiyo njia sahihi ya kuweza kwenda mbinguni, kuwa mtakatifu na kuishi katika nuru. Usikubali kuishi katika mwili, bali uishi katika nuru na katika roho. Na tutafute sana zaidi ya vitu vyote kujazwa na Roho wa Mungu, maana Yesu Kristo ndio aliahidi, alisema huyu Yesu mwenyewe akatuambia kwamba Roho huyu Roho Mtakatifu ukishampata hauhitaji nabii, hauhitaji mtume, hauhitaji nini, haunihitaji mimi. Japo unaweza kusikia ujumbe hapa, sio kwamba mimi nisipokuwepo wewe hauwezi kusimama imara, utapotea. Lazima uwe imara, na huwezi kuimarishwa kama hauna Roho wa Mungu. Na ndio wengi wenu mko hivyo, yani you are functioning, yani mnatenda mambo katika mwili zaidi kuliko kiroho, mawazo tu akili zenu kwamba sababu mmesoma.
Wewe acha mimi bwana, hapo najua nisifanye. Yani ya kwako wewe unayoelewa hapa kichwani. Lakini sasa elimu ambayo dunia imeikosa, dunia yote imekosa, dunia imekosa elimu ya kimungu, na elimu hiyo yupo mwalimu mmoja ambaye anaruhusiwa kuwafundisha wanadamu wote. Japo sisi tunahubiri mpendwa, sio kwamba sisi ndio tunakufundisha. Asija kudanganya mtu anakufundisha. Yaani mtu akisema anakufundisha yeye, wewe hauna roho wa Mungu. Pendwa, ni kama wewe vile upike jiwe, una njaa kweli, unataka kula na upike jiwe eti liive ndani ya nusu saa, mpendwa. Kwa hiyo haijalishi mtu amehubiri miaka mingapi, amesoma Biblia akaisoma na kuisoma na kuisoma, akaanzia Mwanzo akaja mpaka Ufunuo, akatoka Ufunuo akarudi Mwanzo, akatoka Mwanzo akarudi Ufunuo. Pendwa, hiyo sio shida. Nawaambia hiyo sio shida. Niliwahi kupitia wakati mgumu kwenye maisha yangu mpendwa, wakati mgumu kipindi fulani, neno ambalo lilinipa kusimama imara, nilijua kwamba yale magumu nayopitia kwamba hayawezi kulinganishwa na utukufu nitakaopokea. Neno hilo tu moja. Mimi sikujua Biblia yote mpendwa, nilikuwa sijui kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo pendwa, kujua Yesu na kujua wazi kile ambacho utakipokea kwa Yesu na ukawa na imani, hata usipojua Biblia yote, yalikuja haya yakaja yale, lakini nikasema hapa kuvumilia tu, vumilia mpendwa, vumilia. Kwa hiyo uvumilivu, naona mpendwa, hii elimu ya kiroho, elimu ya kimungu, sio hii ya wanadamu. Unapoenda umesoma theolojia, sijasema kusoma theolojia ni vibaya. Kama Mungu amekwambia wewe kuwa mtumishi wa kweli, nenda usome theolojia, haina shida. Lakini kama wewe umeenda na halafu ndio ukaja ukaona ndio upate cheo juu ya watu wote, no, hiyo sio kweli. Na hii ndio vita ambayo naiona katika dunia hii ya leo. Vita, watu wanaishi mwika katika mwili, wanatembea katika mwili sana kweli, lakini kwa kuwa wamesoma na wamefundishwa na wakasoma hata yale ambayo sio haya Biblia tu. Maana naamini hao mnaoenda theolojia, siamini kama mnasoma Biblia tu, kuna masomo mengine na najua. Kwa hiyo mwisho wa siku anauelewa, ana elimu, lakini elimu ambayo imechanganywa changanywa, imevurugwa vurugwa, ina madosa dosari mule, na hiyo ndio anakuletea sasa na kupa wewe. Kwa hiyo mpendwa, tumtake Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu zaidi ya vitu vyote, zaidi ya utajiri. Ninyi mnaokimbilia kwa manabii, na Roho wa Mungu huende kumtafuta kwa nabii. Soma neno, omba kujazwa kama siku ile ya Pentekoste. Unajua alianzisha Pentekoste alikuwa amekuja na jina zuri sana, lakini Pentekoste ilishakufa. Pentekoste ilishakufa mpendwa. Angalia, wachunguza, yani ni michango michango, ni sadaka sadaka ndio zinahubiriwa. Watu ndio wanajali tu, watu wachungaji watu na maaskofu wanajali haya tu, ndio wanaangalia wokovu. Yani, pendwa, kumbuka ujumbe wa leo ambao nimekuletea. Umetaka wewe ujichunguze wewe binafsi, ufanye tathmini juu ya maisha yako. Je, wewe sio Mkristo wa kimwili? Wewe hapo ulipo, je, wewe sio wa kimwili? Tutakujuaje? From outside, maana kilichoko ndani kinaonekana nje. Ndivyo ilivyo mpendwa, maana na Yesu walijua ni Yesu kweli, Alivyosema, alivyoenenda, aliyoyatenda. Sasa wewe unatuambia umeokolewa kwa neema. Kwa hiyo neema hauna haja ya kutenda vizuri au kuustiri mwili wako au kuishi maisha matakatifu na kuishi katika nuru, ili kwamba wale waliko gizani waione nuru na waje kwa Yesu. Wanaona giza tu kwako, ndio wanasema, wanakuwa wanauliza hivyo, walokole nao vipi? Mbona hakuna tofauti? Haujasikia watu ambao hawajaokoka wanasemaga hivyo? Watu wanatucheka na tunasema tumeokoka, tunamjua Mungu. Pendwa, muda ni huu, ujumbe huu umekuja ili kwamba wewe hapo ulipo, wewe hapo ulipo uweze kusimama ndani ya Yesu, uweze kuishi maisha ambayo yanamtukuza Yesu Kristo. Na kama haujampokea Yesu Kristo au ulimpokea lakini nusu nusu ulimpokea Yesu nusu nusu, ni wakati ni sasa. Lazima haya matendo ya mwili hajataja yote, maana ni mengi kama nilivyosema, hata ukisema yaandike yote utakesha mpendwa. Kwa hiyo acha kuishi maisha ya namna hiyo, mfuate Yesu Kristo, mkabidhi maisha yako, fanye kuwa Bwana na Mwokozi wako mpendwa, ili kwamba usiukose ufalme wa mbinguni. Maana amesema hawa wachawi, wagomvi, walevi, walafi, hawa wasengenyaji, wapotoshaji, wanaohubiri injili za uongo, wanaohubiri injili za mishahara, injili za mapato, hawa wote nimesema mpendwa, orodha ni ndefu. Anasema hawataiona mbingu, hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa wewe chagua mpendwa, wewe unayefuatisha dunia, wewe ambaye uko kileo zaidi, ujue kwamba mbingu sio ya kwako, utaikosa kwa sababu unaishi katika mwili kuliko katika roho. Mpendwa, niamini kwamba ujumbe huu leo umekufanya wewe ubadilike na ujue kweli kwamba tumeitwa tuwe huru au tupate uhuru na tuweze kuishi ndani ya Yesu Kristo kweli kweli na sio nusu nusu. Mpendwa, ubarikiwe kupokea maneno haya na tuonane tena mara nyingine. Mpendwa, kumbuka kuna mengi ambayo tunahitaji kufundishana ili kwamba tusimame imara katika Yesu, hasa katika siku hizi za nyakati za mwisho. Mpendwa, wabarikiwe kwa kupokea ujumbe huu katika siku ya leo na kubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Amina.